Efeso 4 mstari wake wa 26, tafadhali naomba unisomee.
Muwe na hasira,
Muwe na hasira,
ila msitende dhambi.
ila msitende dhambi.
Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujatoka.
Amen.
Hasira ya kimungu ni ruhusa, lakini usiende kulala na uchungu. Usikae na hasira muda mrefu, maana hiyo hasira ikikaa ndani yako kwa muda mrefu, shetani huwa anaidiverge. Unaanza kujikuta unafanya vitu ambavyo ni kinyume na Mungu, na ukianza kufanya vile vitu vinageuka kuwa ukuta wa wewe kupiga hatua. Maana hasira unaruhusiwa kuwa nayo, lakini hasira yako isikufanye ukatenda dhambi. Haleluya. Aina ya pili ya hasira ni hasira ya shetani, ni hasira ya kipepo. Na hii ndio hasira ambayo adui amewafunga nayo watu wengi. Watu wengi wamebebwa na hii hasira ama wamefungwa na hii hasira. Hii ni hasira ambayo imeambatana na uharibifu. Mtu mwenye hii hasira huwa anafanyaga maamuzi ya ghafla. Kwa sababu ya hasira ukaandika barua ya kuacha kazi. Kwa sababu ya hasira ukapiga mke ukafukuza. Kwa sababu ya hasira ukamtamkia mtoto neno na neno likaleta mauti maishani mwake. Kwa sababu ya hasira ukaharibu uaminifu ambao uliujenga kwa muda mrefu, ukauharibu ndani ya dakika 3. Kwa sababu ya hasira ukajikuta umepoteza ndoa ambayo umekaa miaka 25, una watoto 5 na unaacha ndoa ambayo umeihangaikia muda mrefu ama umepambana nayo kwa muda mrefu, lakini kwa sababu ya hasira unaacha ndoa. Lengo kubwa la shetani ni kwa sababu hataki upige hatua, hataki uishi maisha ya kufanikiwa, hataki uishi baraka zako, hataki uone kile ambacho Mungu amekiandaa ambacho ni cha baraka kwako. Kwa hiyo anakuwekea hasira, hasira ambayo itakufanya ugombane na Mungu, hasira itakayokufanya ulete mauti maishani mwako, hasira ambayo itakufanya upoteze vitu vya thamani, hasira itakayokufanya ugombane na watu wa thamani. Kuna mtu yuko hapa hata leo, inawezekana amekuja kuombewa, lakini chanzo cha mapito yote anayoyapitia leo ni kwa sababu aliona message kwenye simu ya mume wake na hasira zikamfanya apoteze ndoa. Jiulize, hasira ulionayo ni ya kimungu ama ni ya shetani? Na kama ni hasira ya shetani, jioni ya leo ninakuombea itoke kwa jina la Yesu. Hasira ya shetani kazi yake ni kumpoteza mtu kwenye direction ya Mungu. Na ndo pale Biblia inaposema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Kwa nini anaitwa mpumbavu? Maana yake wakati huo mtu anapokuwa na hiyo hasira anafanya vitu ambavyo mtu mwenye akili timamu hawezi kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ana hasira, ambaye ni mpumbavu, anaweza mtukana mama yake kwa sababu tu amemkosea, lakini mtu mwenye akili timamu hawezi mtukana mzazi wake. Lakini ndani ya hasira anatukana mama, baba, baba mkwe, mke, watoto, kila wote anachanganya. Ni kwa sababu gani? Shetani ameweka hasira ndani yake. Na mara nyingi baada ya hii hasira mtu huja kujuta. Ukitaka kujua hili ni pando la shetani ndani yako, baada ya pale unakuwa una majuto ndani yako. Na bahati mbaya sana majuto unayokuwa nayo hauna namna unaweza kuyasaisha. Na ndio maana neno lako moja unaloliongea katika hali ya hasira ndilo linalokutafsiri wewe ni nani. Unaweza kuwa ni mtumishi vizuri sana, unamtumikia Mungu, lakini katika hali ya hasira ukaongea kitu kimoja, mtu akasema anamtumikia Mungu kweli, ikafanya ushuke kiwango. Yani hata kama mtu alikuwa anakuamini kwa kiasi gani, kwa sababu ya neno moja uliloliongea katika hali ya hasira, unapoteza uaminifu maishani mwako. Na ndo pale badala ya kuinuka unajikuta unaanza kustruggle tena mpaka mtu aje afike kiwango cha imani aliyokuwa amekupa mwanzo, umeshapoteza muda mrefu. Na ndo wengi tumepoteza uaminifu kwa sababu ya hasira.
Maana wakati tunapokuwa na hasira tunatenda mabaya. Wakati tunapokuwa na hasira tunasema mabaya. Wakati tunapokuwa na hasira tunanena mabaya, na yale mabaya leo yamegeuka fimbo, maana hatuwezi kuinuka kwa sababu mtu anawaza tu kama hivi saizi anaingiza 200,000, ananidharau, ananijibu vibaya, nikianza kumpa 500,000 atafika ofisini saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni nini? Ni hasira. Madhara ya hasira. Hasira husababisha mauti. Namba 1, hasira husababisha mauti. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 4 mstari wake wa 5 na wa 6, utaruka ukisoma mstari wake wa 8 pia, Biblia inaongea habari ya Habili na nani? Na Kaini. Biblia inasema Habili alikuwa ni mchungaji, anachunga kondoo. Alafu Kaini alikuwa ni mkulima. Siku ya siku wote wakatoa sadaka. Yaani kila mtu alitoa sadaka kulingana na kile anachokifanya. Kaini alitoa sadaka ya mazao, Habili akatoa sadaka ya wanyama wa kwanza tena walionona. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu akaitakabali sadaka ya Habili. Lakini Kaini baada ya kuona sadaka ya ndugu yake imekubaliwa, akaghadhabika moyoni mwake. Na baada ya kughadhabika moyoni mwake, akamwita ndugu yake nyuma ya nyumba. Na baada ya kufika kule, Biblia inasema akafanyaje? Akamuua kwa sababu ya hasira. Hasira huwa inaleta mauti. Kuna watu wameuana kwa sababu ya hasira. Kuna mtu amemchoma mwenzake kisu kwa sababu ya hasira. Kinachosababisha auwe ni kwa sababu lile ni pando la shetani, na kama ni pando la shetani lazima atengeneze mauti maishani mwako. Na kwa sababu ya hasira ndo wengi wameua ndoa, wengi wameua kazi, wengi wameharibu uchumi, wengi wameharibu kila kitu. Mwingine umetengeneza mauti kwa mtoto wako kwa sababu tu ya hasira. Biblia inasema kwenye Mithali 18:21, uzima na mauti upo katika uwezo wa ulimi. Unapokuwa na hasira, ni maneno gani huwa unayatamka? Mwingine akiwa na hasira ndo anasema sitakaa nifanye kazi tena, na kwa sababu anasema akiwa anamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ulimwengu wa roho unakuwa umeondolewa kwenye listi ya wafanyakazi. Ndio pale unaanza kwenda kazini, unarudi kufanya kazi, lakini rohoni ulikuwa umeshatoka. Amekiri kwa kinywa chake, automatically ameshaacha kazi. Yaani hii biashara inanisumbua, sijui kama nitafika mbali. Automatically umeshajiwekea mpaka wa kutokwenda mbali. Yaani huyu mwanamke mimi siku nitakuja kumuua. Ulishamuua na uko naye pale, uko na maiti. Je, unategemea maiti ikupe maji ya kuoga? Unategemea maiti ikupende? Unategemea maiti ikujali? Unategemea maiti ikunyooshe nguo? Ndio unaweza sasa jiuliza, mbona huyu mwanamke amebadilika sana? Mbona nikiongea naye hanisikii? Mbona nikimwambia kitu hanijibu? Kumbe vile ulisema nitakuja kumuua, ulishamuua zamani. Na ndio maana unaongea hasikii, unaongea hakuelewi, unatamani afanye hiki, hafanyi kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho ulishaua. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize, ni mauti ngapi tumesababisha kwa vinywa vyetu? Mara ngapi umetamka mabaya juu ya mtoto wako? Amekukwaza tu kidogo, kwa sababu ya hasira umemuita mbwa. Kwa sababu ya hasira umemuita jambazi, na ameanza kuwa jambazi kweli. Hasira imebeba mauti ya akili. Hasira imebeba mauti ya imani. Hasira imebeba mauti ya kimwili. Ndio maana unaweza shangaa watu wanauana. Hasira huwa inaua imani juu ya mtu kuhusu Mungu. Na ndio maana ni mara chache sana mtu ambaye ana hasira ndani yake kumtafuta Mungu, kwa sababu ile hasira huwa inaondoa imani juu ya Mungu. Mawazo yake yote anawaza kushindwa, haoni tumaini mbele yake, anaona kushindwa, anaona kutokufanikiwa. Kwa sababu ya nini? Hasira.
Shetani huweka hasira ndani ya mtu ili azuie hatua zake. Inawezekana uponyaji wako umefika, inawezekana kuinuliwa kwako kumefika, lakini kinachokuchelewesha ni hasira iliyo ndani yako, ambayo kila wakati inakufanya usiamini kama Mungu anaweza kukubadilisha. Kwa sababu ya hasira iliyo ndani yako imeondoa imani ya kwamba Mungu anaweza kufanya kitu kipya maishani mwako. Haijalishi umeteseka kwa muda gani, ama haijalishi ulionayo unayaona ni makubwa kiasi gani, lakini mbele za Mungu hakuna jambo lisilowezekana. Anayaweza yote na yote anawezekana, maana yeye ana nguvu, yeye ana mamlaka, yeye ana uwezo, yeye ni mwamba imara. Hakuna jambo lolote alisiloliweza. Inachotakiwa wewe ni umwamini tu. Imani yako inaweza tengeneza historia mpya. Imani yako inaweza tengeneza jina jipya. Imani iliyo ndani yako inaweza kufuta maneno wanayosema na ikatengeneza neno moja ambalo litatangaza ushindi maishani mwako. Ukichukulia hasira kila kitu, unaweza ukapoteza ramani ya maisha yako. Ukiweka hasira kwenye kila kitu, unaweza toka kwenye direction ya Mungu. Lakini kumbe wakati mwingine shetani ama Mungu huwa anaruhusu maadui wa kujaribu ili Mungu pia apime imani yako. Na wakati wa kujaribiwa ndo mtu huwa analeta hasira.